Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia bajeti iliyoko mezani kwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nianze na kumpongeza serikali hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa sana ambayo ameifanya kwa kweli katika nchi yetu, na hata imefanya baadhi ya viongozi wetu akiwepo Mheshimiwa Lowassa kurudi CCM, baadhi ya wabunge wengine wote kurudi CCM na viongozi mbalimbali baada ya kuona kazi nzuri sana na mno inayofanya chama chetu cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi zake nzuri. Kwa kweli amefanya kazi nzuri sana, ametembea karibu nchi nzima kuhakikisha kwamba miradi inakwenda. Lakini pia na mawaziri waliopo katika ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Mheshimiwa Ikupa, Mheshimiwa wetu wa naibu waziri wa kazi. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kumteua Mheshimiwa wetu Angellah Kairuki kuongeza tena kasi katika ofisi yake kwenye swala la uwekezaji. Ninaamini kabisa uwekezaji sasa unaenda kuinua nchi yetu. Bila kuwekeza sidhani kama nchi yetu itaweza kusikika hata katika viwanda, hata katika nyanja zozote, kwamba bila kuwekeza, kuleta wawekezaji wetu, kuweka vivutio vingi na kuotoa changamoto nyingi ambazo kwa kweli tulikuwa tunaona kama ni kero sana katika nchi yetu, nchi hii haiwezi kuendelea. Kwa hiyo najua kwamba Jenista sasa apewe wataalamu na apewe ofisi ambayo itasaidia sasa kuondoa ule urasimu ambao ulikuwepo kwa wawekezaji wetu, ili waweze sasa kuwekeza na nchi yetu iweze kuongeza hata ajira na kipato kubwa kabisa katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile naomba nipongeze sana kutokana na mambo makubwa yanayofanyika katika mkoa wetu wa Iringa, ukarabati wa kiwanja cha Nduli. Kwa kweli wana Iringa tunasema kamwene, kazi ile ni nzuri sana, na mpaka sasa hivi ukarabati ule tarehe 29 na wakaribisha wote, ndege kubwa Bombardier inatua pale Iringa. Kwa hiyo niwaombe muionje siku hiyo, twende tukatue pale hata Naibu Spika, ili muone kazi na kasi kubwa kabisa inayofanya na nchi yetu ikiongozwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa ukarabati ule uendane sambamba, kwa sababu Iringa ni kitovu cha utalii, uendane sambamba na ukarabati wa kiwango cha lami ile barabara inayokwenda mbuga za wanyama Ruaha National Park, kwa sababu ni mbuga ya pili. Tunaamini kama itajengwa kwa kiwango cha lami, sasa utalii utaongezeka, uchumi wetu wa Iringa na uchumi wa nchi hii kutumia utalii tutaongeza, hata watalii wengi sana watakuja kuhakikisha kwamba hata wananchi watajiajiri kutumia utalii. Na vile vile sasa niombe sasa serikali yangu ili sasa wale wananchi waliopisha ukarabati ule basi wapewe mapema kabisa, wapewe fidia zao mapema. Lakini vile vile uzio ujengwe, kwa sababu kuna wanyama wanazunguka, ili kuhakikisha kwamba mambo ni moto moto Iringa, Iringa sio ile ya wakati ule. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile nizungumzia kuhusu utafiti. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli nchi haitaendelea bila kufanya tafiti mbalimbali, kwa sababu tunavyo vituo vingi sana vya tafiti: TARIRI, COSTECH, NIMR, NBC. Hivi vituo vina hali mbaya mno. Sasa tutaendeleaje? Tunaendelea kwenye uchumi wa viwanda bila kuboresha mambo ya utafiti, bila kutenga pesa ya utafiti katika hivi vituo ili tafiti ziweze kufanyika, tafiti mbalimbali katika nchi hii. Hatutakwenda. Nchi za wenzetu zinaendelea kwa sababu wanafanya tafiti za kutosha, na tunaona tunapata pesa za kigeni, lakini wao wanalenga tunataka kufanya tafiti fulani. Lakini sasa nchi yetu bado hatujajipanga kuweka pesa ya kutosha kuweka kwenye utafiti. Unaona 90% karibu inaenda kwenye ya mbegu. 90% tunaagiza mbegu kutoka nje, wakati tunacho kituo cha utafiti cha mbegu nzuri na sisi tumekwenda, wanashindwa tu kupata pesa. Kuna changamoto kubwa sana kwenye vituo vya utafiti. Mimi niombe serikali yetu kwa kweli sasa ione umuhimu mkubwa kabisa wakati tunatenga, kwa sababu 1% tulikuwa kuna tulishasema kwamba mpango wa maendeleo 100% ya bajeti tutenge kwa ajili ya tafiti mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo mimi niombe hii ni lazima itengwe ili tufanye utafiti ya kutosha ili uchumi wa viwanda kweli tuende vizuri. Lakini nielezee kitu kingine kuhusu barabara zetu za kiuchumi.
Mheshimiwa Naibu Spika, barabara za kiuchumi kwa kweli naomba zipatiwe kipaumbele cha kutosha, kwa sababu barabara nyingi sana ambazo mkoa wetu wa Iringa ambazo ndio uchumi mkubwa, nafikiri tunaenda kwenye viwanda na kule ndio kuna mali ghafi za kutosha, bado sasa hivi hazipitiki. Kwa mfano nitoe tu mfano mmoja kwa sababu najua nitakuja kuchangia kwenye mambo ya barabara. Utakuta pale Mufindi kuna barabara hii ya Mtilili, Ifwagi, Mdabulo, Ihanu, Mpangatazala mpaka Mlimba huko kwenda kwa mheshimiwa kule wa nani? Mheshimiwa Susan Kiwanga. Hii barabara ni muhimu sana. Lakini hapa ninapozungumza sasa hivi ile barabara haipitiki kabisa. Malori yamekwama, wananchi hawafanyi shughuli zozote, lakini ziko barabara nyingi sana za Iringa ambazo kwa kweli za kiuchumi kabisa ambazo hazipitiki. Mimi ningeomba hizi ziangaliwe na ikiwezekana tuzijenge kwa kiwango ambacho magari yaweze kupitika, yasilale barabarani, maana huu ndio uchumi unazidi kuharibika. Lakini kitu kingine ambacho nitaka kuzungumzia pia kuhusiana na tozo katika viwanda vyetu. Mheshimiwa, hizi tozo zimekuwa nyingi. Tumekuwa tukiuliza sana maswali hapa bungeni, tozo zimekuwa nyingi mpaka saa nyingine zinafika hata 28 kwenye viwanda vyetu. Sasa tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda. Viwanda vinakufa kabla hata havijaanza, kwa sababu watu wakifikiria tozo nyingi sana, karibu 28 usindikaji wa maziwa. Na tupongeze sana kiwanda chetu cha Asas pale Iringa. Kinafanya kazi nzuri, tumepata ajira nyingi sana, lakini tozo zimekuwa shida. Unakuta kwamba hata ile flavor za maziwa, kila flavor inalipiwa. Sasa ifike sehemu jamani, serikali iangalie. Kwanza tusaidie viwanda vyetu vikue, kwa sababu najua kwamba vikikua viwanda, tukipata ajira nyingi, pato litaongezeka kwa kiasi kikubwa, na hapo ndio tutakuta kweli kazi inakwenda vizuri zaidi. Nizungumzie pia kuhusiana na sasa hivi tulikuwa tumeenda kwenye ziara. Kwa kweli wamempongeza sana Mheshimiwa Rais. Ziara yetu ya Wizara ya Kamati ya Kilimo, Mifugo na Maji, tumepata pongezi nyingi sana kwa wananchi. Lakini kuna changamoto ambazo zipo. Kwa mfano kwenye miradi ya maji. Unakuta katika miradi ya maji kuna changamoto. Kwanza vibali vya kutoa vile vifaa kwa ajili ya kufanyia kazi havitoki kwa wakati. Kwa mfano tuenda kwenye mradi ule wa maji ya Arusha. Ule mradi tayari wameshaanza, maji yameshatobolewa pale Moshi. Lakini sasa ili waanze kufanya ile kazi bado hawajapewa vibali bandarini, mizigo iko bandarini imekaa karibu wanasema kwamba miezi sasa mitatu. Sasa mimi nasema hivi, hii miradi ya kwetu, serikali ya kwetu, hebu wekeni mpango mzuri kuhakikisha kwamba vitu vikija, kwa mfano labda hao wenzetu ambao wamepata huu kandarasi, basi vifaa vyao vitolewe haraka sana bandarini ili iweze kusaidia miradi iende kwa haraka, ili gharama ipungue, gharama za kutengeneza hii miradi ziwe kwa kiasi cha chini. Lakini tunapochelewesha hii miradi kwa ajili ya kuchelewesha vifaa bandarini, sidhani kama inaleta picha nzuri sana. Lakini wakasema pia vibali vya wataalamu wao pia vinachelewa kutoka vya kazi. Kwa hiyo pia na pia hilo liangaliwe kwa haraka zaidi. Lakini pia nisisahau, sisi ni walemavu watarajiwa. Niwazungumzie watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Ikupa, nakupongeza sana, umefanya kazi nzuri sana mpaka Iringa umefika. Lakini kwa kweli kuna tatizo ambalo liko, watoto wenye ulemavu wanapoenda kwenye hizi shule zamani walikuwa wanapatiwa nauli. Sasa matokeo yake watoto wanabaki kwenye mashule, hawarudi kwa wazazi wao. Wazazi wao wengi hawana uwezo. Sasa niombe serikali iweke utaratibu wa kuwasaidia watoto wenye ulemavu ili mara wanapofunga shule basi warudi kwa wazazi wao. Hili ni tatizo kubwa, naomba serikali iliangalie kwa umuhimu wake. Lakini ninaomba nimpongeze Kamal Steel. Kwa kweli kiwanda chake, nimshukuru Ikupa, alitualika tukaenda kwenye kiwanda cha Kamal. Amekuwa akisaidia sana, ameweka kiwanda kwa ajili ya kutengeneza viungo. Kama watu hawafahamu hapa, basi Kamal anafanya hiyo kazi, na kwa kweli ametoa viungo vingi sana vya bandia. Na hata mkoa wangu Iringa wameguswa, kwa sababu pale tuna karibu watu wanaohitaji kama 100. Kwa hiyo ameshatoa 10, na nimshukuru pia Mengi, na yeye ametoa mchango, amewapatia mtaji watu wenye ulemavu waliopatiwa na Kamal 200,000. Kwa hiyo Mr. Mengi pia tunamshukuru kwa kuwasaidia watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli Naomba pia nikupongeze, lakini nipongeze Tanzania yetu kwa michezo. Sasa hivi tuko mbali sana kimichezo, na nipongeze hili kombe la AFCON kwamba angalau na sisi sasa tuko juu sana kimichezo. Tuendelee kusaidiana, tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba nchi yetu inapiga hatua kubwa kabisa kwa michezo. Najua na imani kabisa kama nchi hii tutaanza kutengeneza vipaji kwa watoto wetu, tutapata nchi ambayo itakuwa inatangazika kimichezo. Na nafikiri kimichezo tunaweza.
Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga. Naamini hutakosa kwenye mchango wa kuwachangia Yanga, maana umesisitiza watu tuchangie timu. Kwa hiyo utaenda kuchangia Yanga.
Ndiyo Mheshimiwa, Yanga unajua rangi zake ndio zitanifanya na mimi pia nichangie, lakini
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Anna Lupembe, nikupe.